Sasa Raila aenda kule kwa Ruto, ati nyinyi akisema twende hivi mnafuata. Orengo akiuliza kwa nini hii, kama umeona kama hii amesema injustice, wanasema naenda kuimpeach. Kama unajua tu mko sawa, mbona wasiwasi ya nini? Na yule mtu mwenye anaongoza hata sio Raila, ni huyu Mama Ida. So my friend, ikiwa uko hapa na hauna agenda kusema kuambia watu kwa nini utapigia Ruto kura, uliza sisi wenye tulianza na Ruto, kwa nini tumemkataa? Kwa nini sisi tumemkataa? Mr. Speaker, I want to offer you an advice. Na niliambia kuna kijana mwingine alikuja hapa. Wewe unajua hii kitu inaitwa pumpkin. Ile mzuri hii malenge. Alafu uone nyoka amejificha hapo kwa hiyo pumpkin. Unafanyaje? Na ule malenge. Na alafu nikirusha sina natapika hiyo fimbo yenye inapika hiyo alafu pika na hiyo pumpkin. Sasa jua penye umejificha wewe. Utapika pamoja wewe na hiyo nyoka. Toka kwa nyoka wewe. Ama tuende tutakukonga pamoja na nyoka wewe. Sawa. Ikiwa kama umesikia umesikia. Wacha tuende hivi. Kuna watu wanasema hapa ni kama nyinyi hamko Kenya. Kwanza kuna kijana yuko wapi? Huyu. Saa hii Mudavadi ameunda chama yake. Alivunja na akaunda chama. Simusikize nini waambie?
Endelea, endelea.
Mudavadi ameunda chama yake. Nyinyi tangu Raila aingie hapo, mnayemsikia akiongea?
Nani mheshimiwa?
Yes sir.
Ngoja. Enisa alipeleka wapi ama aliuza?
Aliingiza ndani na ilianza kitambo kabla Raila hajakuja.
Aliingiza ndani.
Aliingiza.
Kwa nini? Ndio tena kaunda ingine.
Usikize nini ndio sasa niko kwa flow. Ndio maana niko hapa.
Haya, utaeleza hapo.
Sawa. Kabla Raila aingie kwa siasa kwa Kenya Kwanza, huyu jamaa alikuwa anapewa kipaumbele. Ilikuwa imepigwa mpango kwamba yeye 2032 yeye ndiye atasimama. Lakini Raila akikuja, unajua sisi Waluhya tunajua adui yetu namba moja na kuanga nani? Ni Raila Amolo Odinga. Lakini unajua kuna wanasemanga God is time is the best. Hao watu Kakamega na Vihiga tumewahi waambia hii mambo mara mingi, lakini huwa hatusikizi. Lakini saa hii wao ndio wanalia. Saa hii ukienda Kakamega, hata amekuja hapa atasema anatoka Kakamega ndio huyo. Hawa saa hii ukitaja huko jina Raila Odinga unasema huyo ndiye adui wetu, na hao walikuwa wanasema ni baba yetu. Sasa nikwambie, kama ule mtu alikupigia kura, kama wamtaki na ameingia kwa, watampigia kura? Watampigia kura? Acha nikuulize. Sikiza, sikiza, tulia. Nyinyi mlitoa maoni yenu. Unajua kubaliana na yangu. At the end of the day nilikuwa hapa nikiwaambia Ruto atapita. Mkasema alipita ama hakupita. Nikasema baba ataanguka hiyo mambo ya EC. Si alianguka. Nataka kuambia, eh?
Tuambie vile ataanguka, vile ataanguka.
Ndio nakwambia sasa ndio niko hapo. Western toa huko. Hiyo naye toa. Hiyo si ati mnyoro tu tunatengeneza inji bana. Sio nyinyi mnaenda mahali mwenye hamjui, hata hamjui Raila anaenda wapi, lakini mmefuata tu hivi. Tumieni akili za zingine nyinyi. Sasa wewe kaka baba na kitambi yote alafu wewe huwezi fikiria. Sasa tuende hivi. Angalia Kisii, wamempatia wabunge wote inakuanga ni ODM. Sasa ukitaja huko jina Raila ni nini? Penye yako kuna Mkisii atampigia kura. Tumesema kura zinapigwa kwa ukabila. Nani? Si ati Raila anasimama. Akisupport mwenye, unajua adui wangu. Sikiza. Wacha niwaambie kama mjui siasa.
Mahonge.
Jaka baba.
Unasema Kisii hatapata kura. William hatapata kura Kisii.
Yes.
Hatapata.
Yeah.
Alfayo, wewe utapiga nani kura? Atapeli. Napigia Ruto kura. Sasa Alfayo ni nani?
Sikiza. Sasa unajua nikisema hatapata, sikiza nikwambie. Nikisema hatapata haimaanishi ati kura moja hata hatapata. Atapata hata hizo tano zenye atapata. Nimemaliza Kisii, Western hakuna, Rift Valley atapata kwao. Hapo kwao atapata. Ukambani hakuna. Mount Kenya usitaje. Sasa Nairobi usitaje. Sasa yeye huyu mtu atapita namna gani? Mnielezee atapita namna gani? Eh?
Malizia.
Na yule alafu kuna wale watu wenye watoto wao walipotea nini, hii mambo mengine hii, mambo mingi. Ule mtu alikuwa anasema anaenda kututetea, alafu akaenda akapotea.
Alafu nataka nimalizie nikisema hivi. Hao wazee na specifically na point huyu mzee Raila Amolo Odinga ni mzuri sana. Lakini unajua kikwetu kuna mzee alikuwa anasema ati mzee akinyamba hawezi tema mate ya mzee. Walikuwa wanatuambia hivi, hata kama mmekaa na mzee kama huyu akiachilia ati usiteme. Na ndio tunakubaliana hatukuwa tunatema, lakini sasa wazee wamekula sana, sasa wanatema. Sasa Raila aenda kule kwa Ruto, ati nyinyi akisema twende hivi mnafuata. Orengo akiuliza kwa nini hii, kama umeona kama hii amesema injustice, wanasema naenda kuimpeach. Kama unajua tu mko sawa, mbona wasiwasi ya nini? Na yule mtu mwenye anaongoza hata sio Raila, ni huyu Mama Ida. Mama Ida akisema hivi left mnaenda. Hata nyinyi sio Waluo ndio wanaongoza hivi. So my friend, ikiwa uko hapa na hauna agenda kusema kuambia watu kwa nini utapigia Ruto kura, uliza sisi wenye tulianza na Ruto, kwa nini tumemkataa? Kwa nini sisi tumemkataa?
Malizia.
Wakati ataingia ama wakati atajua sasa nyinyi mmemalizana na nyinyi, ndio mtamuelewa sura yake mzuri. Sasa Nyanza hamjui mzuri sana anatembeleza, ulize huko Mount Kenya, enda ulize Western. Unajua anakutanga naongea mambo mingi lakini hakuna kitu anafanyaga huko.
Malizia mo.
Hapa Nairobi kuna kitu gani wametufanyia hapa? Sakaja sasa kwa UDA. Sasa ndio useme tu kwamba wanafanya kazi. Kuna kitu gani wamefanya hapa? Nielezee kuna kitu gani wamefanya hapa? Sisi hatuamtoi, hatuna nia tu ya kumtoa. Tunataka tumtoe kwa sababu hafanyi kazi. Alikuwa anasema Raila ndiye anamsumbua. Raila akaingia na yeye, wako hapa. Si wafanye kazi, tumeona kitu yenye wamefanya. Tuambie tu kitu kimoja yenye wamefanya tu hapa. Tuweza kuja hapa tuseme hii kitu amefanya, amefanya hii, amefanya. Lakini usikuja hapo niambie ati kwa sababu baba ameingia hapo, sasa tunaingia. Kwa sababu alitoka Gachagua, sasa tumpigie. Hiyo hakitakuwa na kitu ya maana. Tuambie hii amefanya, kando na kusema mpango na kuleta baba, kitu kingine amefanya. So my friend, bunge la mwananchi tusilale hivyo, tuamuke na sisi tuongee, tuko na sauti, tuko na uwezo na maiki.
Kwanza watu wameuliza Ruto ataingia aje ama ataanguka aje. Mimi siwezi ongea mambo vile ataanguka kwa sababu those are just impossibilities. It cannot happen. Mr. Speaker, Central tunajua mahali Raila alipata kura.
Nani huanga haupendi maswali, lakini mimi nitakupea swali kulingana na kiti yenye nimekalia hapo.
Thank you.
Huyu jamaa mwenye anakataa maneno ya serikali, maybe ground ndio imemwambia hawataki Ruto. Sasa akienda pale asapoti Ruto na wenye wanampigia kura hawataki Ruto, atapita kura? Hiyo ndio swali.
Thank you, Speaker. Sasa wacha nipatia a very general information ama general advice to people who wenye wanakuja Nairobi kuuliza kura Nakuru na kila mahali. Usiende kuongelea ile uongozi wa huko juu, utaanguka asubuhi. Anybody mwenye amesimama hapa akaongelea mambo ya Ruto na Raila ataanguka. 2027 tuko hapa. Hakuna mtu atapita. Hao wote wataanguka chini. So Mr. Speaker, 2022 wote tulikuwa hapa Kenya. And we know that Raila Amolo Odinga is a denominator for 2027 election. Mtu asikudanganye hapa ati Raila amepoteza umaarufu. Ukiangalia
Swali. Kwa sababu ya hii kamera tusimtatize.
so that ukimaliza halafu tutanini. Kiambu County, Mr. Speaker, ndio Raila alipata kura kidogo. Ukienda Meru, Raila amekuwa akipata kura. Meru ndiye alipata more than 100,000 votes. Ndiye alikaribia in the whole of Central. Kuna kura za William pale. Out of 3.5 kura zilipigwa pale, William atatoka hapo na 1.8 million. Anybody thinking that hizo kura zote ni za Gachagua, tutakuja hapa tuko. Kwa sababu tunajua William alitafuta kura zake, walishikana na Gachagua dakika ya mwisho miezi 3. Na William alikuwa amepiga kampeni miaka 5 hapo. Alafu nasema huyo mtu hakuwa na kura. Mr. Speaker, ukiangalia enda Western. Let me confirm with you, Mr. Speaker. Waluhya watapigia Ruto kura. Achana na hii kelele wanapiga hapa. Ukienda Trans Nzoia mahali wanasema gavana anampinga, Ruto alikuwa, the difference between Raila Amolo Odinga na Ruto ilikuwa 16,000 votes. Inamaanisha nini?
Hao wengine wenye walipigia Raila na wale walipigia Ruto, inamaanisha Raila atakuwa na nusu ya wale wenye walimpigia 2022 watapiga kwa Ruto na Ruto ata maintain. Ukienda Bungoma, William ndiye alitangulia kura pale, akafuatwa na Raila. Most probably wale nusu wenye walipigia Raila kura watapigia Ruto kwa sababu wako pamoja. Enda Nyanza, Migori. Migori Ruto alipata almost 25% ya zile kura zilipigwa pale. Ukienda Siaya nini nini, Ruto alipata sijui ni 80%. Hao watu wote 3/4 ya Wajaluo walipiga kura 2022 watapigia Ruto. Uniambie watapiga kwa nani? Watapiga kwa Gachagua? Enda hapa North Eastern. Wachane na Wajir, inaitwa Wajia ama Wajia hapa. Ndio Raila na Ruto walikaribiana, a difference of 10,000 votes. But ukienda Mandera, ukienda nini, Raila alikuwa mbele. Ruto alipata kura almost 15%. Hizo kura zote za Raila unataka kuniambia zinaenda wapi? Zinaenda kwa Gachagua? Half of those votes zinaenda kwa Ruto na zile Ruto alikuwa nazo, kwa sababu wale hawakupigia Ruto kura kwa sababu ya Gachagua. Nimesikia watu wakisema hapa mambo ya Nyamira kwetu. Acha niongee hiyo. Utaomba huyu.
Kuna swali moja.
Ukienda huko kwetu, kura za Kisii County.
Sawa, patie.
Mbunge, niko na swali moja. Ndio tukifanya utafiti wote tumeona kwa my conclusion, tumeona kupita kwa Ruto ni ngumu sana, lakini kuna hii kacha, kuna hii hivyo
Usinyonge.
kuna hii kacha ya Kenya, ya Wakenya, Kenya citizen. Hii inasema president wa Kenya hawezi ongoza term moja. Hiyo ndio Ruto atafanya nayo. Ingine Mheshimiwa Ruto na baba, hakuna kitu kingine utafanya nayo.
Sawa. Sawa, sawa.
Thank you.